Na mtazamaji wa SA News TZ, tunaendelea kukuletea updates mbalimbali kutoka katika uwanja wa vita nchini Ukraine. Tulionaye hii leo, takriban watu watano wameuawa katika shambulio la kombora la Urusi dhidi ya majengo ya makazi katika mji wa Pokrovsk mashariki mwa Ukraine, maafisa wanasema. Raia wanne na afisa mmoja waliuawa na watu 31 walijeruhiwa, waziri wa mambo ya ndani Ihor Klymenko alisema. Rais Volodymyr Zelensky alisema kulikuwa na waathiriwa katika shambulio hilo, lakini hakutoa takwimu. Juhudi za uokoaji zilikuwa zikiendelea. Bwana Klymenko alisema kombora la kwanza liliua raia wanne na kwamba afisa wa huduma za dharura aliuawa katika kombora la pili. Waliojeruhiwa ni pamoja na maafisa wa polisi 19, waokoaji watano na mtoto mmoja, alisema. Pokrovsk iko karibu kilomita 70 sawa na maili 43 kaskazini magharibi mwa jiji la Donetsk ambalo linakaliwa na vikosi vya Urusi. Kabla ya vita ilikuwa na idadi ya watu karibu 60,000.